Ikifika kwa walengwa, tafasiri yake ni nini? Kwamba tutakwenda kupeleka huduma kwa wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amedhamiria, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanatamani kutibiwa katika kata zetu za magereza, lakini wakati mwingine magereza haijitoshelezi kuwa na dawa kwa 100%, lakini vile vile itatimiza lile lengo la serikali. Aidha, napenda kutoa rai kwa wafanyabiashara wote wa dawa na vifaa tiba vitendanishi katika mkoa wetu wa Mwanza kuendelea kufanya biashara kwa kufuata taratibu na sheria za nchi yetu, hususan sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219 na kanuni zake. Kwa taasisi zingine kama ambavyo wamefanya TMDA, Jeshi la Magereza na hata taasisi zingine wana mahitaji mengi sana katika eneo hili. Leo TMDA wametuletea dawa, basi wengine wawiwe walete vitanda vya wakina mama kujifunguliwa, wengine wawiwe walete mashuka wa mama kujifungulia, wengine wawiwe walete vifaa mbalimbali, vifaa tiba, sio tu kwa vifaa tiba, hata walioko humo ndani ya magereza, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana vitu vingi wamevihifadhi, hawana pa kuvipeleka.
Rai yetu kwa wafanyabiashara, kwanza wazingatie sheria, wafahamu mifumo iliyopo ya namna ya kuomba vibali vya kupatiwa vibali vya kuingiza dawa, vifaa tiba na vitendanishi nchini, lakini pia watumie mipaka iliyo rasmi, ili basi baada ya kupata vibali na dawa zao zinapokuja nchi ziweze kuhakikiwa katika vituo vyetu vya forodha na mipaka, ili basi waweze kupata uhalali na usahihi wa kuwa na dawa hizo kuziingiza katika soko. Na wafahamu kwamba hata kama wakitumia mipaka ambayo sio rasmi, kwa sababu TMDA ina mifumo thabiti, bado tunafuatilia bidhaa katika soko, tutakagua haya maeneo, tutatambua haya maeneo, hata wale ambao wamejificha tutazikamata na tutazichukulia hatua.
Asante sana kwa TMDA kutupatia msaada huu, kwani utatufanya sisi tufanye kazi zetu kwa utulivu na kwa amani, maana kunapokosekana tiba huko ndani kunafanya waganga wetu wasiweze kufanya kazi vizuri. Pia ili nitahakikisha nasimamia msaada huu kwa karibu mno ili uweze kutumika kwa malengo yaliyotakiwa. Kwa hiyo tahakikisha vituo vyote vinapata dawa ambavyo viko ndani ya mkoa wangu na zingine zitabaki hapa kwenye kituo hiki ambako kuna idadi kubwa ya watu ambao tunawahifadhi humu ndani kisheria.